E bana, leo tuna mdude mwingine tena, tuna bonge moja ya mashine nyingine tena ya kuitwa Love Umbrella. E bana, hapa tunamuona kuna jamaa anashuka kwenye gari anaitwa Jerry. Huyu Jerry bana anampenda sana mtoto mmoja hivi anaitwa Ogechi. Mtoto mmoja mzuri sana, mkali sana, anaitwa Ogechi, anamuelewa kinoma noma. Sasa huyu ambaye anaona naye sasa hivi ni dada yake anaitwa Gina. Sawa bwana, anaona na Gina anapiga story, anambia Gina anambia wewe tena vipi? Akamwambia da bwana please, dadako yupo, naomba basi nione dada yako, nataka niongee na dada yako. Ambia ni wewe, kila wakati unamtaka tu huyu dadangu. Mimi nakwambia hivi kwa sababu nakupenda, najali afya yako. Dadangu mimi sio mtu mzuri. Yaani hapa mtaani kashatembea na kila mtu mtaani kashatembea naye. Lakini bado tunahitaji kuwa naye. Wa nini? Pamoja na kumwambia yote, lakini Jerry anaendelea kusisitiza. Basi naomba kanitie dada yako kama inawezekana. Nitie basi, nataka nizungumze naye. Baada ya kuona hivyo, Gina anamwambia anyway, kama unataka nikutie dada yangu, nataka unitoe out ukanunulie nguo. Jamaa kahana namna, ikabidi amuite basi okay anyway twenzetu. Kweli Gina na Jerry wanaingia kwenye gari wanaondoka. Kweli inaonekana wako zao kwenye duka wanafanya shopping na nini. Gina anachukua nguo zake anazotaka, baadaye wanarudi. Wanarudi pale pale nyumbani. Kufika nyumbani anamwambia umeenjoy kuwa na mimi? Jamaa ibidi tu aitike tu. Ndio ndio. Poa basi nakuitia dadangu Ogechi sasa hivi. Haya, wakati huo Jerry anamsubiri Ogechi. Huku tunamuona kuna huyu mama huyu anaitwa Madam Brenda akiwa anazungumza na huyu mzee anaitwa Mzee Alhaji. Huyu mzee Alhaji ameagizwa na bosi mmoja hivi, anahitaji mtoto mmoja mzuri, mtoto mmoja mbichi kwa ajili ya kuwa naye fun, kufurahi naye na nini. Kwa hiyo Alhaji anazungumza na Madam Brenda kwa ajili ya kumtafutia binti mmoja hivi mrembo sana. Madam Brenda anaonekana kazi yake ni kuuza mabinti zake na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa sasa hivi Alhaji anamwambia basi anyway, naomba nitafutie mtoto mmoja mzuri sana ambaye bosi wangu Mr. Bello, bosi wake anaitwa Mr. Bello, ataenjoy kuwa na huyo mtoto mzuri. Anamwambia okay, usijali, mimi nitakutafutia mrembo mzuri sana, nitakuletea binti yangu na nini, utaenjoy. Mzee Alhaji anamwambia hapana bana, binti yako hapana, simuhitaji kwa sababu kuna siku alikuja kwenye pati yangu alinibia hela zangu, akanibia na saa, mimi simhitaji binti yako. Sasa Madam Brenda anamuuliza kwa nini maana binti yangu mimi hafai? Binti yangu mimi sio mzuri? Anambia no, binti yako ni mzuri, lakini sasa bosi wangu mimi nataka binti fulani hivi makini na nini. Wakakubaliana pale, sema anyway basi poa, usijali, nitakuletea. Haya, tunarudishwa huku tunamkuta bibie Ogechi ndo anatoka sasa kuonana na Jerry. Jerry baada ya kumuona anamfurahia, hey, mambo vipi, poa, mzima mzima, mbona sasa nakupigia simu sikupati na nini? Ogechi anambia tatizo ni simu yangu imevunjwa na mama kwa sababu hataki mawasiliano hasa na wewe. Anambia ah, kweli kweli. Wakati huo tunaonyeshwa huku ndani Gina anachungulia kwenye dirisha, anatazama Jerry na Ogechi wanavyozungumza. Baada ya kuona hivyo anaamua kumpigia simu mama yake. Mama yake anapokea. Anambia vipi? Anambia mama, njoo haraka sana, uko wapi? Anambia mimi niko karibu hapo nakuja. Njoo haraka sana umuone mwanao anachokifanya. Yuko pa busy na anatoka nje, yuko busy anaongea na wanaume, anashikwa shikwa tu, anashikwa shikwa, anashikwa shikwa hadharani, hana hata aibu. Njoo mwenyewe ujionee. Mama yake anambia kweli? Anambia kweli kabisa, njoo sasa hivi ujionee. Basi nakuja hapo, nipo karibu na karibia kufika. Anambia njoo haraka kabla hajaondoka. Tunamuona hapa Ogechi ana wasiwasi mkubwa sana, anamwambia please, naomba uondoke. Na jamaa anampenda sana Ogechi yani. Kwa wakati huo jamaa anasisitiza ondoka bwana, mama watakuja hapa, tutawasiliana baadaye na nini. Basi poa poa, basi njoo nikuage, basi hata nikukumbatie kidogo, njoo basi nikuage. Ili anamuagi tu. Madam Brenda huyo ameingia hapa, ndo ametoka kuzungumza na Alhaji kuhusu binti ambaye atamuuza kwa huyo bosi anaitwa Mr. Bello. Naambia mnafanya nini hapo? Mnafanya nini? Ndio mnachokifanya hicho? Na wewe Ogechi, nini? Nini kinaendelea hapa? Kwa hiyo wewe uko hapa, nikitoka nje kazi yako ndio hii sasa. Kutafuta mabwana, si ndio? Unataka kupata mimba? Ambia mama hapana, sio hivyo, no, sio hivyo nini? Unafanya nini sasa hivi hapa? Afu date na huyu dereva, jamaa anamwambia hapana mama, mimi sio dereva. Ambia ndio wewe ni dereva. Kwanza amekuja hapa unataka kulala na binti yangu na umebeba na condom kwenye wallet yako. No mama, sijabeba condom. Anatoa jamaa, anatoa wallet yake kuifungua kuonyesha kwamba hamna condom. Sasa tena anafungua, anafungua fungua zile pesa na nini? Mama anaziona, anaziputa pesa zinaanguka, anaanza kuziokota huko anamtisha sasa. Na wewe lazima nitakufunga, nitakupeleka polisi, nitasema wewe ni mwizi, nitasema wewe ni mwizi, nitasema wewe ni mbakaji. Huko mama anazungumza maneno huko anaokota pesa. Anambia hapana, mimi sio mwizi. Huko anaendelea kuokota pesa, huko anamsisitiza mtoto wake na pia wewe okota pesa hizo mpumbavu wewe, okota hela hizo. Mama anaonekana ana tamaa ya hela. Anaokota hela, baada ya kumaliza anamnyang'anya zile hela pia Ogechi na ile pochi anamtupia mshikaji. Amesema ngoja nirudi hapa nikuonyeshe. Mama anaondoka zake. Kuondoka sasa kati Ogechi anamsisitiza please Jerry, naomba uondoke, ondoka basi mama kabla hajakukuta. Popo basi mama, naomba tuwasiliane please, naomba tuwasiliane. Jamaa anaingia kwenye gari anaanza kuondoka tu. Mama huyu anatoka tena, hey, bado upo hapa unafanya nini? Bado uko hapa? Jamaa kabidi aondoke zake. Sasa kesi akawa nayo Ogechi. Ehe, na wewe hebu niambie, kwa hiyo kazi yako ndo hii sasa eh? Kazi yako ndo hii sasa. Katio Ogechi anaogopa, Ogechi anaonekana na wasiwasi mkubwa sana, na wasiwasi, anaogopa, anakimbia hata kuniambia unaenda wapi, unaenda wapi? Njoo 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 hapa, njoo. Ehe, kwa kazi yako ndo hiyo. Kwa hiyo Ogechi anaonekana na wasiwasi mkubwa sana, inaonekana Ogechi anapitia mateso makubwa sana kwa huyu mama. Tujajua ni kwa nini, maybe sio mama yake mzazi. Anyway, tutajua hapo mbele kidogo. Wakati anamsisitiza mama, wewe ndio kazi unayofanya hiyo. Basi sasa sikiliza, nimeshaelewa. Sasa wewe shida yako si wanaume. Sasa nitakupeleka kwa mwanaume. Kazione zote, kazione kubwa, kazione kubwa zaidi. Wakati Ogechi anasisitiza mama, no hapana, usinifanyie hivyo mama, mama usinipeleke popote, usinifanyie hivyo mama please. Haya, hapa tunamuona bibie Ogechi anapakwa makeup na Madam Brenda. Hii ni kwa ajili Ya kupelekwa sasa kwa ule boss anaitwa Mr. Bello. Kwa sasa hivi ni kwamba Ogechi anaonekana hapendi, lakini sasa madam anamlazimisha kufanya kile kitu ambacho Ogechi hakipendi. Kwa hiyo pale anapakwa poda huko anamuelekeza kwamba sasa sikiliza, unakwenda kwa unapokwenda, hakikisha unatumia vizuri macho yako, zungusha macho yako vizuri, zungusha macho yako vizuri mpaka jamaa pagao yako. Kingine, tumia vizuri ulimi wako. Sasa Ogechi anashtuka, anauliza, ulimi niutumie kufanya nini? Kaambia tumia ulimi wako kunyonya, nyonya kila kitu. Yaani utumie vizuri ulimi wako kunyonya. Ogechi haya mama anaitikia, lakini hayuko willing na nini, anapakwa makeup lakini Ogechi hayuko sawa, mara anafuta mara hivi na huku. Sasa wakati Madam Brenda anamgombeza, wewe unafuta nini? Lakini kama Ogechi hayuko tayari kabisa. Baada ya kumaliza pale Ogechi kama anaifuta, madam anaanza kumind, wewe unafuta, huko anaanza kukimbizana mara huku mara kule. Haya, mwisho wa siku Ogechi ameshafika kwa tajiri, ameshapelekwa kwa tajiri na yuko ndani sasa kwa Mr. Bello. Mr. Bello kafika, anamwambia vipi, unaitwa nani? Anamwambia mimi naitwa Ogechi. Naitwa Ogechi, okay. Mvua nguo. Kwa uoga na wasiwasi mkubwa anatetemeka Ogechi anavua nguo kwa na wasiwasi mkubwa. Baada ya kupanda kitandani, Ogechi analia kwa kutetemeka, anaogopa, wasiwasi ni mwingi. Hasa Mr. Bello akaa anamtazama, anamuuliza unalia nini? Hana cha kuzungumza, anamjibu tu hapana, hamna kitu. Analia tu, analia tu. Mr. Bello akakaa, akatathmini. Akawa kama kaelewa kitu, akamwambia okay, kavae nguo. Alivyoambia hivyo Ogechi akamwambia mama, hapana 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 mheshimiwa, hapana mheshimiwa, usijali, basi silii tena. Akamwambia no, usijali wewe, yani it's okay kabisa, wewe nenda kavae nguo, yani kuwa na amani. No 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 no, naomba ufanye chochote ambacho unataka, mimi sitaki kufa, sitaki kufa kabisa yani. Mr. Bello akamwambia no, listen, nakuelewa, nahitaji kuzungumza na wewe, sawa, kwa naomba ukavae. Kwa alivyoambiwa vile akamwambia kweli unataka kuzungumza na mimi? Akamwambia ya, nahitaji kuzungumza na wewe, nenda kavae nguo. Akamwambia kwa utaratibu. Mr. Bello ni kama kuna kitu alikielewa kwa yule binti. Ogechi akaenda kuvaa nguo zake na nini, wakaanza kuzungumza. Japokuwa hatujasikia alikuwa anazungumza kitu gani, lakini kwa kuangalia mazingira unaona kabisa Ogechi anamuelezea Mr. Bello mazingira ambayo anapitia, maisha ni magumu na nini, the way ambavyo mama anavyomtreat vibaya na nini. Akamwelezea vitu vingi sana, na mwisho wa siku akaanza kupiga piga mastori na nini. Kwa hiyo kwa kadri walivyokuwa wanazidi kuongea, kupiga story na nini, Ogechi taratibu akaanza kumzoea mshikaji, akaanza kumzoea mwamba huyu Bello na nini. Mwisho wa siku unaona anachukua kofia ya jamaa anaivaa, anaweka pose na nini, ni kama ameshakuwa kidogo moyo wake una amani, amekuwa comfortable sasa. Haya, jamaa baada ya hapo anachukua kibunda anamkabidhi Ogechi. Ogechi anatoka pale anaenda kwa mama yake. Mama yake anamwambia vipi, imekuwaje? Anambia ya, haja kitu fresh, poa poa, Amekupa hela? Yes, amenipa. Kweli? Maza anachukua hela, anashangaa, anashtuka, mbona pesa ni nyingi sana hizi? Amekupa zote hizi? Umefanya kitu gani cha ziada? Mbona amekupa hela nyingi sana? Ogechi anambia hamna. Hamna unamaanisha nini? Mbona hela ni nyingi sana hizi? Haya, siku nyingine tunamuona huyu jamaa Jerry amekuja kwa mara nyingine tena. Unajua Jerry anampenda sana Ogechi. Anakutana pia na Gina. Gina anambia, hey, wewe tena? Yaani bado tujakata tamaa. Vipi niambie? Poa vipi? Ogechi yupo. Naomba basi muite niongee naye. Akamwambia no, tuanze tu nyumbani. Akamwambia no no no, siwezi kwenda nyumbani bana, mimi sitaki matatizo na mama yako. Akamwambia no, mama hayupo. Wote twende nyumbani. Akamkaribisha basi Gina, akamkaribisha nyumbani Jerry. Jerry kufika nyumbani amekaribishwa, amekaa. Akamwambia no, mimi sikai sana. Akamwambia no, sijali wewe kaa. Gina anaingia zake ndani, atachukua zake nadhani juice ile, lakini kwenye ile juice Gina ni kama anaweka drugs kwenye ile juice ya mshikaji. Sijui lengo lake ni nini hapa. Baada hapo anamkaribisha Jerry. Jerry baada ya kunywa, nikiamini kabisa baada ya kunywa atamuitia Ogechi. Baada ya kunywa tu kizunguzungu, anajisikia kama vile kama kalewa, hajielewi. Wakati huo Gina sasa anakuja kwa mara nyingine tena. Anamtazama, ana okay, jamaa yuko sawa sawa. Sasa ila anatazama nje, anagundua mamake anakuja na Ogechi. Ikabidi afanye mchezo. Akaanza kujiangusha kwa mshikaji pale. Anaanza kupiga kelele, anataka kunibaka, anataka kunibaka, anapiga makelele. Mamake anaingia, ndio pale sasa Gina anaamka akijifanya kama vile jamaa atakumbaka, sasa kamwachia. Mamake ana mind mshikaji, wewe unataka kulala na mabinti zangu wote wawili? Hivi ukoje wewe eh? Jamaa ambia mama hapana, sio sasa. Jamaa anazungumza lakini wakati huo pia hajiwezi, yani unajua kama vile kanywa pombe na nini, yani hana nguvu, kaishiwa. Anataka kumpiga yani jamaa kabidi ajitetee hivyo hivyo, kabidi akimbie sasa pale. Wakati mama sasa ndo anamwambia Ogechi, kwa hiyo wewe ndio aina ya wanaume unaotaka wewe kama hawa wabakaji? Ndio aina ya wanaume unaotaka wewe nakuuliza? Wakati huo yule Gina anakimbia zake kama vile ana uchungu, analia kama vile anataka kubakwa, anakimbia zake, anakimbilia chumbani. Haya, sehemu nyingine tunaonyeshwa hapa Madam Brenda anahesabu pesa zake bwana, zile ambazo amezipata kupitia kumuuza bibie Ogechi. Hajui kama Ogechi kule hajafanya chochote, ila tu yule mwamba Mr. Bello amemuonea tu huruma, akaamua ampe tu hela. Kuna scenario ameshamsimulia, amemuelewa. Anahesabu zile fedha na nini, anagundua kama kuna pesa zake zimeibiwa. Wakati huo Gina anakuja, anamuuliza Gina, pesa zangu zimechukuliwa na nani? Gina anambia sijui, labda muulize Ogechi. Anambia no, Ogechi hawezi kuingia chumbani kwangu. Anambia haya, mimi sijui bwana, ila mwenyewe macho yangu yaliona kilichoona. Kwa hiyo unamaanisha nini kwamba Ogechi aliingia chumbani kwangu? Mimi sijui bwana, mimi ninachojua ni kwamba sijaiba. Kusikia hivyo mama akatoka haraka haraka, mkuku mkuku, anamfuata Ogechi. Wewe Ogechi, wewe Ogechi, Ogechi! Anakwenda huko akimpa maneno magumu, yuko wapi? Yuko wapi huyu kiumbe cha wazazi waliokufa? Ndio hapa tunajua kwamba kumbe Ogechi wazazi wake wote walifariki. Kwa hiyo hapa anaishi na step mom, anaishi na mama wa kambo. Anafungua mlango, anamfuata pale, akamwambia wewe, nipe pesa zangu. Nakwambia nipe pesa zangu.
Sasa Ogechi anashangaa, pesa zipi mama? Mimi sijachukua pesa zozote. Ambia wewe, nipe pesa zangu, najua wewe sio mwizi ila ni muongo. Nipe pesa zangu. Ambia mama, mimi sijachukua pesa zozote. Unajifanya unajua sana. Sasa sikiliza. Hizo pesa ulizoiba ndio chakula chako cha mwezi mzima. Ogechi anambia mama, mimi sijaiba, siwezi kuiba pesa zako. Ambia sasa sikiliza, huwezi kunichosha sana kwa sababu pia una kazi ya kufanya. Alivyosikia kazi kajua pengine anazungumzia habari ya kazi za nyumbani. Akamwambia mama, nimeshafanya usafi kila sehemu, nimesafisha chumba, nimesafisha. Akamwambia shut up. Nyamaza. Nani amekwambia habari za kufanya usafi sio kwenye chumba, sio kwenye sakafu, sio kwenye nini? Unakwenda kufanya kazi ambayo itasababisha tule. Nimepigia simu na Alhaji, utakwenda kwa Mr. Bello kufanya kazi kama uliofanya siku zile. I say, Ogechi analalamika tena, mama please, mimi siwezi kwenda huko tena, nimechoka mama, siwezi kufanya kazi kama hiyo. Anambia utakwenda. Madam anaondoka. Kimsingi Ogechi anaonekana anapitia mateso makubwa sana kwa huyu mama anaitwa Madam Brenda. Haya, Ogechi amefika kwa mteja wake, amefika kwa client wake na nini, lakini Mr. Bello alichoamua kukifanya ni kwamba akimuita pale bibie, anapiga naye story, anafurahi, wanakunywa zao pale kinywaji na nini, si ni wine, si ni juice, wanapiga zao kinywaji na nini huko, wanachek zao movie, mpaka mtoto anafurahi mwenyewe Ogechi, mpaka anajikuta yuko comfortable kuwa na Mr. Bello. Baada ya hapo jamaa kama kawaida anampa kibunda, anaenda zake nyumbani. Anafika home, Ogechi anamkabidhi kibunda Maza, Maza anapokea kile kibunda, anafurahi mwenyewe akijua kabisa bibi ametoka kufanya kazi, kwa mwenzake hajafanya kitu chochote. Wakati Ogechi anaingia ndani, mtoto wake Sajina anamwomba mama yake hela kwa ajili ya kwenda kwenye party. Mama yake anamwambia, "Yaani wewe hivi unawaza nini? Yaani wewe kila siku akili yako ni party keshi, party keshi. Vipi kuhusu habari ya shule ambayo tulizungumza, imeishia wapi?" Mama anaanza, si unajua jina naye anadekadeka kwa mama yake. Ya mama, mimi bwana, mimi kichwa changu hichi mimi siwezi shule bwana. Mama yake anamuita jina lake kwa kirefu, Georgina. Kula chakula chako hicho. Haya, huku tunamuona Alhaji kwa mara nyingine yupo na Madam Brenda wanazungumza kuhusu habari hii. Bado bibie Ogechi anapaswa au anatakiwa kwenda kwa boss Mr. Bello. Safari hii Madam Brenda amegoma kumtoa Ogechi, anasema hapana, kama anataka mwanamke, wanawake wengine wapo wengi tu, lakini kwa Ogechi hapana, hapatikani tena. She's not available, hawezi kupatikana tena. Ambia hapana, tatizo kwamba boss amempenda huyo, anataka kuwa na huyo tu. Ambia hapana, akisema anamhitaji binti mwingine nitampatia, ila kama anamtaka huyo Ogechi hawezi kumpata kwa kweli. Basi pana anabishana sana na mzee Alhaji, hapana hapana bwana, usifanye hivyo bwana, bosi anamtaka huyu, bosi anamhitaji huyu binti. Ambia hapana, binti huyo hapatikani, kama anamtaka binti mwingine ataweza kumpata. Haya, huku anaonekana mtaani, wako barabarani, bibie Georgina au Gina akiwa na kipenzi chake bwana, yuko na kimshikaji fulani cha mtaani. Huyu jamaa jina lake bwana linachekesha, anaitwa Papi. Anyway, kwa hiyo ndo mpenzi wake bwana, chikijamaa kimsela tu muuni fulani hivi wa mtaa, ndo mpenzi wake na Gina bwana, ndo ambaye wako naye hapo nyuma, wanafurahi na nini, wanapiga mastori na nini. Lakini jamaa alalamika, mbona unataka kunitambulisha kwa mama yako? Anambia no, tatizo mama yangu mimi nikikupeleka kwa mama yangu hata kupenda, yeye anapenda wanaume wenye pesa. Akamwambia kwa hiyo kwa sababu ya pesa hutanitambulisha kwa mama yako? Anambia hapana, nitakutambulisha tu wakati sahihi ukifika. Neno wakati sahihi ili kwenye mahusiano bwana. Haya bwana, basi pao wanakupatiana na hug, jamaa anamkiss na nini, wanaachana zao. Haya, hapa anaonekana Madam Brenda kamuita Ogechi, anataka namba za Mr. Bello. Ogechi anambia mimi sina namba za Mr. Bello. Madam Brenda anarudia kwa mara nyingine, nipe namba za Mr. Bello. Anambia mimi sina namba za Mr. Bello. Ah, unaficha namba za Mr. Bello? Ah, nitajua tu, twende chumbani kwako. Anakwenda chumbani. Madam anaanza kupekua sehemu ndani. Pekua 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 makabati, pekua nini, pekua kwenye mabegi, pekua kwenye trunka. Alipofika kwenye trunka, akafungua, akakutana kitu kama notebook hivyo, alifungua kuipekua pekua, akaiona namba ya simu. Ehe, nilijua tu. Nilijua lazima namba utakuwa nayo. Mbona uko unanificha? Ogechi anakuwa anaogopa, anatetemeka na wasiwasi, ambia hapana madam, ehe, hii nini? Wakati endelea kupekua pekua vizuri kwenye begi, akazikuta hela bwana. Ah! Hehe. Akasema hela zangu pia kumbe ulikuwa umeficha huku. Ogechi alivyoona hivyo akaona yeye huu ni msala, akabidi akimbia atoke nje. Kutoka nje, madam akamfuata na mabegi yake yote, akamfuata na mabegi yake, ambia haya, kuanzia leo toka kwangu, sikutaki tena. Ogechi analia, mama hapana, sasa mimi nitaenda wapi jamani usiku? Ambia toka, ondoka, sikuhitaji tena, toka, ondoka. Ogechi analia tu, maskini mtoto wa watu. Kwa hiyo wakati anaendelea kulia, anaendelea kulia, anaendelea kulia, madam akaona haitoshi, akaingia ndani kutoka, akatoka na maji ya moto bwana, akamwagia Ogechi. Dase, hii hata mimi iliniuma. Kwa kipande binafsi kilinitoa machozi, sio muongo. Mpaka nimesahau kama hii ni movie ese, iliniuma vibaya mno. Ogechi akaanza kulia, maji ya moto kamwagiwa, ameloa. Analia, yani kama kifaranga kilichokosa mama. Analia, analia, analia. Lakini kwa bahati nzuri kama Mungu, anatokea Mr. Bello. Inakuja gari ya Mr. Bello pale, jamaa anashuka, anamuona Ogechi. Wewe nini? Kimetokea kitu gani? Umemwagiwa maji ya moto? Why? Imekuwaje? Ogechi analia tu, lakini Bello anamwambia okay, usijali, twende nyumbani. Mr. Bello anampakiza kwenye gari, wanauliza nyumbani. Wakati anafika nyumbani kwa Mr. Bello, Ogechi anapaona, anamwambia wao, kwa nyumbani kwako ni pazuri. Anambia okay, asante. Lakini baadaye Mr. Bello anamuuliza, kwa nini hukutaka nipeleke mamako wa kambo polisi?
Akamwambia hapana, mwache tu. Akamwambia okay, karibu sana. Basi twende nikakuonyesha chumbani kwako. Basi Mr. Bello anampeleka Ogechi chumbani kwake. Baadaye kidogo Mr. Bello anagonga, anakwenda kumtazama Ogechi. Ogechi amekuta ametulia tu, anambia vipi? Ogechi analia tu, ni kana kwamba bado kumbukumbu ya mateso aliyofanyiwa na mama yake yanazunguka kichwani. Jamaa anamwambia okay, it's okay. It's enough now, inatosha. Wakati analia na nini, inamlazimu Mr. Bello amkumbatie na mkumbatia. Baadaye anamwambia pole sana kwa yote ambayo amekuwa akikukuta muda wote, lakini sasa ameshafikia mwisho. Sawa, pole sana, and remember you're so beautiful. Yani wewe ni mwanamke mrembo sana. Sawa, pole. Wakati huo Ogechi at least anapata relief ya moyo baada ya kutiwa moyo, kupewa sifa, anajifeel safe, anajifeel protected, anajihisi kupendwa na huyu mwamba wa kumuita Mr. Bello. Hatari kabisa. Haya, siku nyingine Mr. Bello the gentleman akiwa anamletea chakula bibie Ogechi. Anapokea chakula, Ogechi anamuuliza, hiki chakula umepika wewe? Akamwambia, akamwambia hapana, hiki chakula nimeagiza. Okay, poa. Lakini wakati huo Ogechi alikuwa na swali, alikuwa anaomba kumuuliza swali Mr. Bello. Akamwambia, hivi uliwezaje kufika kwa wakati kama ule ambao ni muhimu sana? Mr. Bello akamtania akamwambia, ni kwa sababu mioyo yetu imeungana. Unakumbuka mara ya kwanza ulinielezea jinsi ambavyo huyu mama jinsi ambavyo anakutreat vibaya na nini, na pia nilikuwa najaribu kuulizia kila wakati uweze kuja, lakini alikataa. Kwa hiyo ilinilazimu nitafute address ya kujua unapoishi, ndio nikakupata kwa ajili hiyo. Wow, basi Ogechi anafurahi sana. Lakini Ogechi anampa sifa Mr. Bello, kumwambia wewe ni mtu mwema sana, you are very kind. Watu kama ninyi mko wachache sana duniani. Lakini Mr. Bello anamwambia sijakuzidi wewe kwa namna ambavyo mama yako wa kambo alikufanyia yote hayo, na bado nikataka nimpeleke polisi ukakataa nisimpeleke. Yaani kwa huo moyo wako mwema sifikia hata nusu. Wakati huo ukiwa unamchombeza na mabusu na nini kumfanya mtoto akae sawa, basi Ogechi naye anajisikia amani, anajifeel safe, anajisikia kuwa protected na kujikuta anakuwa na amani. Lakini baada ya mazungumzo anambia, anyway, mtoto wangu amekuja jana usiku, kwa hiyo sikutaka kukusumbua, so itakuwa ni vyema ukimaliza kula basi mkajuane, na mimi nitafurahi sana. Anambia okay, okay. Huku nako Alhaji kapiga simu kwa Madam Brenda kusitisha mkataba wa kununua madada kwake. Kwa hiyo Madam Brenda anaonekana kuchanganyikiwa kabisa, yani kwa sababu kama dili imekatika hivi. Kwa hiyo kumbe inaonekana Madam Brenda alikuwa anafanya biashara ya kumuuzia madada poa Alhaji ambaye anapeleka kwa boss mtu mzima Mr. Bello, au kama alikuwa pengine na mabosi wengine anajua yeye mwenyewe mzee Alhaji. Kwa hiyo Madam Brenda anaonekana kuchanganyikiwa sana. Mtoto wake anakuja anambia vipi? Amekwambia ni hivi, nimepokea simu kutoka kwa Alhaji, hataki tena kufanya kazi na mimi, sijui shida nini. Yani analalamika, analalamika, lakini yote kasababisha yule mpumbavu mjinga yule mshenzi mmoja ndio amesababisha yote haya. Nani? Ogechi ndio kasababisha yote haya. Basi anaanza kumpa lawama Ogechi Madam Brenda, lakini ndio ishakula kwake. Haya, huku kijamaa chetu bwana ikia Pakisela, jamaa aitwa Papi. Kaja kwa demu wake bwana Georgina, anamsisitiza bwana, nahitaji hela kidogo kufanya biashara na itarudi kwa muda mfupi sana, anamsisitiza. Wakati huo Georgina ametoka ndani, anambia wewe umekujaje huku, usije huku mama atakuona, usije. Kwa hiyo anamvuta kwa pembeni, bwana please usije. Akamwambia sawa basi, lakini anakuomba basi unipe hiyo hela, nataka nifanye biashara, nitakurudishia kwa muda mfupi na itakuwa nzuri, maisha yetu yatabadilika. Anambia okay basi tutaongea kwenye simu, tutaongea kwenye simu. Huko anamfukuza, nenda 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 basi, nenda, go go just go, mama atakuona. Anambia basi sawa, ni check kwenye simu sawa. Anambia sawa sawa, nitacheki. Yani kwamba Georgina anampenda mpenzi wake huyo jamaa anaitwa Papi, lakini anaamini kabisa mama yake hatamkubali kwa sababu mama yake ni mtu ambaye yuko after money, yani yupo kwa ajili ya pesa tu. Haya, huku Mr. Bello akiwa na mtoto wake Jerry, wakati huo Ogechi anatoka kwa ajili ya kutambulishwa sasa mtoto wa Mr. Bello. Lakini wakati anatoka Mr. Bello anataka kuwatambulisha, anakuja kugundua kumbe wanajuana bwana. Kila mmoja anashtuka, yani Ogechi anashtuka na Jerry anashtuka. Jerry anamuita Ogechi, Ogechi anamuita Jerry. Bello anauliza kwani mnajuana nyie? Lakini wakati huo Jerry anamwambia wewe unafuata nini huku? Mr. Bello anamwambia wewe huyu mgeni wangu anafuata nini vipi? Ah, say Brenda kuona hivyo ikabidi aingie zake chumbani, akimbie kaingia zake chumbani. Ah, Mr. Bello kama haelewi, nyinyi mnajuana kwani? Huyu ni mgeni wangu ambaye nipo katika mkakati wa kufanya mahusiano yetu yaende mbali zaidi. Sasa Jerry anamwambia daddy, no no no, sio hivyo bwana, mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa kusimulia. Ah, Mr. Bello anauliza, mwanamke gani? Kama ndo mwanamke ambaye nakwambia nampenda, nataka nimuoe ndo huyu. I say, Mr. Bello alichoka, alichoka, kawa mpole. Amegongana na mtoto wake sasa hapo, baba na mwana. Kula chuma iko hatari, wamegongana kwa mwanamke mmoja. Haya, huku Madam Brenda yuko zake jikoni, anakuja kukagua, anakuja kugundua jikoni ni pachafu, ni pachafu hapafai, yaani ni pachafu balaa. Anashangaa, anamuita mtoto wake Georgina. Georgina anakuja, anambia wewe, hebu angalia haya mazingira, ni nini hiki? Anambia yeye naona. Unaona nini sasa hiki? Huu uchafu wote uko vipi? Unashindwa kufanya usafi? Mtoto wake sana deka Georgina amesema mimi nitafanya kazi zote mwenyewe bwana, tafuta binti wa kazi, mimi sasa kazi zote nitafanya mwenyewe nitaweza. Akamwambia wewe, sikiliza.
Mwanamke mzima unakuwa mchafu, una taibu. Sasa nisikilize, nataka ndani ya dakika chache nikitoka nikirudi, naomba pawe pasafi, nahitaji kupika. Anamwambia mimi siwezi bwana. Anamwambia nimesema fanya hivyo, siwezi, nimekwambia utafanya hivyo, nahitaji kupika mimi. Anamgombeza mtoto wake. Kumbe binti mwenyewe pia naye hata kupika naye hajui, kufanya usafi hajui, sijui kamleaje huyu Georgina ise. Hivyo dada kama wapo kweli. Tunamuona Mr. Bill anaingia chumbani na kinywaji, anamkaribisha kinywaji bibi Ogechi. Anamwambia naona umegoma kabisa kutoka chumbani. Ogechi anamjibu, anamwambia mimi sitaki kusababisha matatizo kati yenu kwa sababu naona matatizo yananifuata kila sehemu ninapokwenda. Anamwambia sikiliza, wewe ni binti mdogo sana na mwanangu ni kijana mdogo sana. Hebu kaeni miazungumze. Huyu ni kijana wangu mimi, siwezi kujenga naye ushindani. Sawa, naomba mkae mzungumze pale ambapo mlikuwa mmeshapaanza mmalizie. Lakini Ogechi anamwambia sasa tulipoanza kumalizia wapi? Kwa sababu mimi hata sijawahi kudate naye pia, wala tuna mahusiano yoyote. Wakati Mr. Bello anataka kuondoka, Ogechi anamshika mkono, anamwambia please, naomba usiondoke, mimi nahitaji kuwa na wewe. Lakini anamuuliza kwa nini unahitaji kuwa na mimi? Kwa sababu nahitaji ulinzi, nahitaji amani, nahitaji upendo wako, nahitaji vyote. Sihitaji mwanzo wetu mzuri uishie hapa. Ikabidi Mr. Bello amshike mkono amwambie, kwa bahati mbaya sio kila tunachokihitaji lazima tukipate. Naomba umpe nafasi mtoto wangu tafadhali. Ikabidi jamaa achie mkono aondoke zake. Basi Ogechi ilikuwa inamuuma. Ogechi amebaki analia tu, analia tu, analia tu. Hana cha kufanya kwa sababu yeye moyo wake unaamini kabisa unampenda baba mtu, yani Mr. Bello, na si kwa mtoto wake. Haya, baba anatoka chumbani kwa Ogechi, anafika sebleni, anamsalimia Jerry. Jerry kanuna tu, akaamua kuondoka. Hey, hatari. Familia mambo yamekuwa ya moto. Ogechi kasababisha kizaazaa. Wakati anaondoka anakutana na Ogechi, Ogechi naye anakuja anakutana na Jerry, Ogechi naye anarudi chumbani, Jerry naye anakwenda zake chumbani. Basi ndani ni mawazo, huku Ogechi anawaza, baba mtu anawaza, mtoto mtu anawaza, familia nzima ni mawazo, kila mtu anawaza kivyake. Baba anampenda Ogechi, mtoto anampenda Ogechi, Ogechi anampenda baba. Kula chuma iko sio poa. Haya, huku kile kijamaa chetu bwana, kile kimwamba kile. Huyu jamaa wa kuitwa Papi, jina lake bwana, yeye kimbwa kidogo hiki sasa. Haya bwana, huyu jamaa kuitwa Papi kama kawaida amekuja kwa mpenzi wake anampiga mzinga kama kawaida, anambia bwana, mimi naomba nisaidie naira milioni 5 tukapiga ile deal, nikafanya deal fulani hivi, ndani ya saa 24 pesa inarudi tena na jitriple, hela inakuja faida mara tatu. Lakini Georgina aliposikia kwamba mzigo unakuja mara tatu ndani ya saa 24, akamwambia okay, ngoja niangalie namna ya kufanya. Kuna kitu nimefikiria, hebu ngoja nijaribu nione kama kitafanya kazi. Kama basi fanya faster ndugu yangu, fanya faster, ni deal moja makini sana, deal matata, ni chap kwa haraka, ni pap pap, yani faster. Georgina anamuuliza una, are you serious, una uhakika? Anambia yes, I'm sure, yani pap pap, ni chap kwa haraka, yani hela inajitriple hiyo faida mara tatu zaidi ndani ya saa 24 hela isharudi. Basi ina shida, ngoja nikacheki namna ya kufanya. Okay. Sasa tunamuona Gina anakuja taratibu, anamvizia mama yake, anamkuta mama yake Madam Brenda amelala, anaiba simu yake, anakwenda kutuma zake mwamala, anarudisha simu ya mama pale pale ilipokuwepo. Baada ya muda tunamuona anamtafuta mshikaji, mshikaji kazima simu hapatikani. Yaani huyo Papi sasa anampigia simu hapatikani. I say, Gina kachanganyikiwa, hajui nini cha kufanya kwa sababu ashatuma hela afu jamaa kashazima simu hapatikani. Msela akaamua kumfanyia uhuni Gina. Gina amechanganyikiwa, amepagawa, hajui atasema nini kwa mama yake. Haya, hapa tunamuona Jerry akiwa na baba yake, anajaribu kumuelezea baba yake namna ambavyo amemlea, namna ambavyo amemuonyeshea upendo, amempa kila ambacho alikuwa anakitaka katika maisha yake ambavyo hata vingine hakufikiria. Yaani kimsingi Mr. Bello alimuonyesha upendo na amekuwa akimuonyesha upendo wa dhati sana mtoto wake. Na kwa kipindi chote hicho toka mama yake Jerry, ndio tunagundua kumbe alifariki. Toka mama yake Jerry afariki, hajawahi kumuingiza mwanamke yoyote mle ndani, wala hajawahi kumuonyesha Jerry mwanamke yoyote mle ndani, ila kwa mara ya kwanza amekuja kumuona mwanamke ambaye baba yake mzazi anampenda. Akasema, kwa hiyo kwa yote ambayo ameyafanya baba yangu, naomba nifanye hichi kidogo tu kwa ajili yako, kwangu itakuwa na maana kubwa sana kuto kuudhulumu moyo wako ama nafsi yako ambayo kwa sasa hivi ipo kwa Ogechi. Baba yake alifurahi sana kusikia hivyo, akamwambia sawa, anafurahi pia kusikia hivyo, mimi sina cha ziada cha kuzungumza tena. Basi wakati anazungumza maneno hayo, Ogechi anaonekana kumbe alikuwa anapanga mizigo yake, anatoka na begi, anataka kuondoka. Wote wawili wanashtuka. Mr. Bello anamuuliza, Ogechi, vipi, unaenda wapi? Kama no, mimi sitaki kusababisha matatizo, yaani mimi nikawa chanzo cha kutengana kati ya baba na mtoto, kisa ni mimi. Anambia no, sio hivyo, hebu njoo. Mr. Bello anamuita Ogechi wakati anamuelekeza mtoto wake, anambia Jerry, hebu tafadhali naomba rudisha mizigo yake ndani. Anarudisha ndani. Mr. Bello anamuuliza Ogechi, kwa nini umenichagua mimi? Ogechi anamwambia, unakumbuka mara ya kwanza tulivyokutana wakati unahitaji kunitumia, ila baadaye ukaniambia nivae nguo, na baadaye ukaniuliza kuhusu historia ya maisha yangu, nikakuelezea. Toka siku hiyo ulikuwa ukinitreat the way ambavyo sijawahi kuwa treated kama hivyo. Ulinionyeshea upendo ambao sijawahi kuonyeshwa toka nimezaliwa. Kwa hiyo ninapokuwa na wewe najisikia amani, najisikia kuwa protected, najisikia kupendwa, yani najisikia faraja na moyo wangu unakuwa comfortable nikiwa na wewe. Nataka kuwa na wewe tu na si mwingine. Lakini Mr. Bello anamuuliza, vipi kuhusu Jerry?
Kama no, mimi simuhitaji mtoto wako, nakuhitaji wewe. Mambo hayo. Tari. Ogechi akimwambia maneno matamu kabisa Mr. Bello. Ogechi hatimaye amezama kwenye dimbwi zito la mahaba kwa mwamba huyo hapo wa kumuita Mr. Bello aka Baba Jerry. Oh yeah. Kibongobongo tena hiyo, Baba Jerry hiyo. Sasa Mr. Bello akamwambia okay, sikia, hebu naomba sasa mkamalizane na mwanangu, nataka mkae, mkazungumze, mkajenge, make peace, kuwe na amani, then mimi nitajisikia faraja pia. Sawa sawa, naambia sawa sawa. Kwa hiyo hautaondoka sasa, si ndio? Kama sasa okay, nenda kajenge na mwanangu. Haya, ndio anaonekana sasa hapa mwanae sasa Jerry pamoja na Ogechi wanacheka. Yaani wanaangalia afu wanacheka kwa sababu hawaamini kwamba, kwa hiyo Jerry amekubali kwamba anyway huyu bibi sasa hivi atakuwa mama yangu wa kambo. Kwa hiyo sasa ndio hicho kinachomchekesha kwamba mwanamke alikuwa anamtaka yeye, alikuwa anampenda amuoe, sasa anakuwa mama wa kambo, anakuwa mama yake mdogo. Wanacheka. Sasa muuliza, "Hey, unacheka nini?" Naye anamuuliza, "Naona unacheka nini?" Hawajamaliza kuulizana, wanacheka tena. Okay, Ogechi anamwambia Jerry, okay, hebu anza kuongea, hebu niambie sasa. Akamwambia, ah, mimi sina cha kusema, lakini bomba fresh itakuwa poa kwa sababu mwisho wa siku utakuwa mama yangu fulani hivi piskali, mama moja hivi sexy, alafu classic nini. Anambia wewe, hebu acha, kumbuka mimi ni mama yako, nitakupiga wewe, nitakuchapa uache utundu. Unajua wanataniana na nini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Ogechi anamshukuru sana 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 Jerry kwa kukubali kusacrifice furaha yake kwa ajili ya Ogechi. Yani amesacrifice furaha yake kwa ajili ya furaha ya Ogechi. Hilo kwake Ogechi anamshukuru sana, akamwambia okay, kuanzia leo mimi na wewe ni friends, friends forever, BFF, best friend forever, hivyo. Haya, huku tunamuona bibie Georgina amekuja na wasiwasi mkubwa, analia, ametapeliwa na nini, huko anamuita mama yake. Mama yake anambia wewe vipi? Kama mama tumeibiwa, mama tupo kwenye matatizo, we are in trouble, we are in trouble in how? Yani tuko kwenye matatizo kivipi mama? Tuko kwenye matatizo nini? Ah, tupo kwenye matatizo. Kwenye matatizo gani tena? Hebu niambie, nipe taarifa vizuri, ongea vizuri. Unamaanisha nini? Ambia mama, niko na boyfriend wangu yule Papi. Papi? Papi ni jina la mtu. Kwani wazazi kabisa wakaamua kumuita mtoto wao Papi? Ndo jina hilo. Akamwambia ah, okay, tuachane nayo ehe. Huyo Papi kafanyaje? Akamwambia Papi aliniambia kwamba kuna biashara nataka afanye ambayo ndani ya saa 24 hela faida ingekuwa zaidi ya mara 3. Akamwambia sawa, ikawaje? Sasa akatiwa anaongea huku huku analia, yani anaongea huku analia. Mama akamwambia bwana, hebu ongea basi, unalia nini? Sikusikii unachozungumza. Kama mama tumetapeliwa vipi? Sasa umetapeliwa, mimi sijatapeliwa, wewe umetapeliwa. Hapana, tumetapeliwa wote. Kwa kivipi sasa? Ni kwa sababu hata mwenyewe pia hizo pesa ambazo alikuwa anataka pesa, pesa gani? Kama anahitaji pesa za mtaji. Ehe, kwa hizo pesa zenyewe mimi nilichukua kwako. Unasema hizo pesa zenyewe nilichukua kwako, nilituma pesa kutoka kwenye simu yako. Ndio mama anapewa taarifa, nilituma pesa kutoka kwenye simu yangu. Ngoja kwanza niangalie. Anaambia mama, mimi nilishafuta kila kitu. Ulishafuta kila kitu? Ngoja subiri kwanza niangalie. Kuangalia, anagundua pesa zote zilitumwa. Mama naye anapiga yowe, basi mtoto analia, mama analia, wote wanalia. Basi pale ndani pakawa kama kuna msiba hivi. Mama analalamika, nilikuwa na naira zangu milioni 3.5 zote hazipo. Wewe mtoto umenidhalilisha mimi, nitaishi vipi, itakuwaje? Kwa hiyo kwa ndani ni kilio, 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 mama kilio, mtoto kilio, kukaa kama kuna msiba. Lakini mwisho wa siku mama maamuzi aliyofanya akaamua kumfukuza mtoto wake Georgina. Basi nimekwambia kuanzia leo toka, toka kwangu nisikuone wewe mtoto ufai, utakuja kuniona na pressure mimi, toka, ondoka, ondoka. Mama sasa mimi nitaenda wapi usiku huu? Georgina analalamika, nitaenda wapi mimi jamani mama, mimi wakati mimi ndio mtoto hapa. Nitaenda wapi? Naambia nimekwambia ondoka, sitaki kukuona, ondoka. Anamfukuza mtoto wake. Haya, huku tunamuona Mr. Bello au Baba Jerry. Amewahi kurudi sana nyumbani, anamwambia bwana, leo unajua kwa nini nimewahi kurudi nyumbani? Kwa sababu leo nataka tutoke twende dinner. Anambia oh, kweli? Nikamwambia ya, na nimekuletea nguo hizi hapa. Ah, wow, anakwambia bibie Ogechi anafurahi, anataka kumkiss jamaa kama anaisitisha hivi. Anambia kwa nini unataka kunikiss? Ni kwamba unipendi? Nikamwambia hapana, sio hivyo, ila napenda kila kitu kiende kwa wakati. Yani everything must be one step at a time. Na umejua pia kwa nini tunakwenda dina? Ni kwa sababu unarudi shule ya kuendelea na masomo yako chuo kikuu. Ah, Ogechi anambia shule. Ah, ise anafurahi sana. Ogechi anamkumbatia mpenzi wake anakuambia mpya huyu hapa Mr. Bello, na furaha inakuwa ni nyingi sana. Anambia yeye sasa ndio hivyo. Kwa hiyo sasa unarudi shule kwa ajili ya masomo yako chuo kikuu. Sasa tuone baada ya kumaliza shule, je, utaendelea kumpenda huyu mzee na kuwa naye katika kipindi chote cha maisha yako? Ogechi anamwambia nakupenda, nakupenda sana na nakupenda mno. Wakati huo basi Mr. Bello anamkumbatia, anamchapa busu moja matata kabisa bibie Ogechi, na mashine yetu inakuwa maisha kwa staili hiyo. Bwana, umdude ulikuwa unaitwa Love Umbrella. Bonge moja ya movie. Pata muda wako unaweza ukaicheck. Ili usipitwe na video nyingine, subscribe YouTube channel yangu Godwin Mawanja ili usipitwe na video zingine zijazo. Unaweza ukadondosha komenti zako. Hebu niambie, kwa wewe mwanaume, kama ikitokea ama ingetokea wewe na mtoto wako wote mmempenda mwanamke mmoja, ungefanya nini? Kwa upande wa mwanamke, ingetokea unateswa kama ambavyo alikuwa anateswa Ogechi, je, wewe ungefanya kitu gani? Tupia komenti zako hapo chini, mimi nitaziona. Mimi naitwa Kaka G. Asante, uwe na wakati mwema.